Mradi wa kilimo bora cha matunda na mboga mboga kwa wanawake na vijana, ukifupishwa kwa jina la Kibowavi, ni mradi unaonufaisha maisha ya wakulima zaidi ya 15,000 ukijumuisha wanawake ambao ni 70% ya wanufaika katika wilaya 11 za mikoa mitatu ambayo ni Mbeya unawakilishwa na Mbeya mjini, Mbeya vijijini, wilaya ya Busokelo, wilaya ya Mbarali na wilaya ya Rungwe. Kwa mkoa wa Songwe unazinufaisha wilaya za Mbozi, Songwe na Ileje. Na kwa upande wa mkoa wa Katavi unazinufaisha wilaya za Mpanda, Tanganyika na Nsimbo. Hapa wakulima wanapata elimu ya kilimo bora cha mboga mboga na matunda, kilimo rafiki wa mazingira kwa kufundishwa kilimo hai, wakiboreshewa miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji unaojumuisha visima na pampu za kusukumia maji zinazotumia nishati ya jua. Pia wakulima walio katika vikundi wanajengewa viwanda vya kuongezea thamani mazao yao ili kuzifanya bidhaa zao zidumu, lakini ziweze kufika sokoni zikiwa na ubora. Yapo maeneo yaliyojengewa masoko katika urahisishaji uuzaji wa bidhaa zitokazo kwa wakulima wadogo wadogo. Mradi wa kuwezesha wakulima katika kilimo cha matunda na mboga mboga kwa wanawake na vijana unawezesha wanufaika kufuga kisasa kuku na sungura. Mradi huu ulio chini ya Wizara ya Kilimo unafadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya na kusimamiwa na mdau wa maendeleo wa kimataifa Helvetas Swiss Intercooperation. Tunaanzia wilaya ya Mbeya katika kijiji cha Utengule Usonga Mbalizi. Hapa mradi unawapa uwezo wa wakulima kufuga kuku na sungura, lakini pia unawezesha vijana mashine za kuchakata chakula cha mifugo na mtambo wa kutotoleshea vifaranga.
Elimu yangu nina shahada ya kwanza ya utawala katika mambo ya umma ambayo nilipata kutoka katika Chuo Kikuu cha Tumaini Arusha. Kwa sasa nipo katika shughuli za ufugaji ambazo ni ufugaji mdogo mdogo pamoja na kilimo. Ama tunaweza tukasema kupitia mradi wa Kibowavi ambao unahusika na uzalishaji wa mazao ya mboga mboga pamoja na matunda. Mimi pia ni mdau katika hilo. Nipo na mwenzangu ambaye anaitwa Innocent Makula, lakini tuliungana kwa pamoja kama local service provider na tukawa na wazo moja. Kuanzishwa kwetu ama kukutana kwetu ilitokana na kufanana kwetu kwa mawazo tuliyokuwa nayo. Ukizingatia wote ni graduates na changamoto iliyopo ya ajira, tuliliona hilo tukaona tunatakiwa kufanya jambo ambalo linaweza kutusaidia sisi tukajikwamua katika upande wa ajira. Kwa hiyo tulikuwa na wazo ambalo wazo letu lilianza katika ufugaji wa kuku kama kuku. Lakini baadaye, baada ya kuwa tumeona fursa kupitia mradi wa Kibowavi, kuna tangazo walitoa wakihitaji watoa huduma binafsi, ambalo kupitia hilo tangazo tuliona kwamba kwa zile nafasi walizokuwa wamezielezea pale, tulikuwa na uwezo wa kuzifanya nini, kuzitumikia. Tulianza na kuku wachache tu, tulianza na kama kuku 20, lakini sungura pia walikuwa ni kama 5 kwa wakati huo. Mara baada ya kuwa tumepata hayo mafunzo kule Uyole, wazo la sungura lilikuja katika mtizamo mwingine. Tuliona ujenzi bora wa banda la kisasa na tukaona ni kwa namna gani tunaweza kuwatumia sungura kuwa na tija katika shughuli za kilimo. Kwa hiyo tulianza mpango wetu wa kutengeneza banda ambalo linaweza kuonekana banda la kisasa kabisa litakalotuwezesha kuvuna mkojo pamoja na kupata ile samadi ya sungura itakayotusaidia katika shughuli za kilimo. Tulifanya hilo na tukaendelea, lakini baadaye pia kwa tulipokuwa tumefikia na mipango tuliyokuwa nayo, tulihitaji kupata msaada walau tutoke mahali pale tulipo, kwa sababu tulikuwa bado chini, tuendelee mbele. Na hilo tuliona kupitia fursa zilizokuwepo ndani ya mradi. Tuliweza kuandika mpango biashara na tukawasiliana na maafisa wetu, nao wakatuelekeza ni namna gani tunaweza tukakamilisha zoezi hilo lililopo. Tulitoa 50% nao wakatoa 50% ambayo ilituwezesha pia kupata sehemu ya mashine zilizotusaidia katika uzalishaji wetu wa chakula cha kuku na shughuli zote zinazohusiana na ufugaji wa wanyama wadogo wadogo. Kwa hiyo mpaka sasa tumekuwa na kuku wengi, tumekuwa tukizalisha kuku ambavyo ni vifaranga, kuku wa nyama pia tumekuwa tumetoa, sungura tumekuwa tukitoa, tukiwauza katika vikundi na hata watu binafsi ambao wanawahitaji kwa ajili ya nyama. Lakini pia tumekuwa tukitoa vifaranga na kuwauzia watu binafsi na watu waliopo kwenye vikundi. Tunauza pia, na baada ya kuwa tumepata mashine tunashughulika na utengenezaji wa chakula cha kuku pamoja na cha sungura ambacho pia huwa tunawauzia wanakikundi na mtu yeyote binafsi anayehusika na shughuli za nini? Shughuli za ufugaji.
Shughuli tunayoifanya hapa sisi ni shughuli ambayo tunaitegemea kwa kila kitu kwenye maisha yetu, kwa maana ya kipato na maisha ya kila siku. Yaani tuseme mkono unaingia kinywani kupitia hii shughuli. Tofauti na mwanzo ambapo tulikuwa tunahangaika kutafuta ajira, tuajiriwe tukae ofisini, lakini baadaye mradi ulivyokuja kuna vitu viliingia kwenye vichwa vyetu kwamba kumbe hata sisi tunaweza tukafanya jambo likatufanya sisi tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaisha, lakini pia tukasaidia watu wengine kwa kuwapa ajira, lakini pia kwa kuwapa mafunzo juu ya ufugaji bora au ufugaji wenye faida. Kwa hiyo mradi umeplay part kubwa sana kwenye kubadilisha maisha yetu, kwa sababu kama mimi nimesoma finance, ndoto ilikuwa ni kuajiriwa, ukakaa kwenye ofisi za watu wasaidie mahesabu na nini, lakini kwa sasa mimi ndo naumiza kichwa kwenye project yetu hii.
Wazo letu lilikuwa ni kuwa na kampuni. Kwa hiyo kukutana na project ya Kibowavi wametuwezesha kwa namna moja kutoka mahali pale tulipokuwepo kuelekea kuzifikia ndoto zetu. Kwa namna gani? Kampuni ni kitu ambacho sawa kinaanza taratibu, lakini kuna asset nyingi ambazo zinahitajika kufanya kitu kwa kampuni. Hatukuwa na mashine ambazo zingetusaidia katika uzalishaji wa chakula, lakini pia ufugaji wetu ulikuwa bado ni wa kiwango cha chini. Kwa hiyo elimu tuliyoipata na support tuliyoipata kutoka kwenye mradi wa Kibowavi imekuwa kama ni imetusapoti kuongeza capital tuliyokuwa nayo na kuwa na uwezo wa kufuga na kuzalisha kwa wingi.
Ninachomshauri kijana msomi ambaye ka graduate yuko mtaani hana kazi ni kitu kimoja tu. Asilale, kwa sababu akilala ataachwa yeye. Kwa maana ipi? Anatakiwa achangamke, atumie elimu aliyopewa huko chuoni kuanzisha kitu kitakachomsaidia yeye, lakini pia jamii inayomzunguka. Kwa sababu inajulikana kabisa mazingira yetu kwa wasomi waliopo kwa sasa, hata serikali ifanyeje haiwezi kaajiri watu wote wanaozalishwa kila mwaka wanao graduate. Kwa hiyo ni swala la kujiongeza, unaangalia ni nini ambacho unaweza ukifanya vizuri zaidi katika vyote unavyovifahamu, na hicho hicho ukikifanyia kazi vizuri kwako ndo itakuwa ni ajira yako, ni fursa, na utatengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa mfano sisi hapa sasa hivi tunategemea kuajiri mtu ambaye ana uzoefu na masuala ya mifugo, kwa sababu sisi professionally hatujasoma huko kwenye mifugo, ila tuna skills na knowledge kiasi. Kwa hiyo tunategemea baadaye tuweke watu ambao wamesomea hayo mambo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani tumejitengenezea ajira sisi wenyewe, lakini tutatengeneza ajira kwa watu wengine ambao watakuwa hawana ajira.
Licha ya kuwapa mbinu za kilimo hai, mradi unaojumuisha vema kina mama ambao unawezesha kupata maji kwa uhakika kwa kufungiwa mashine inayovuta maji mtoni mpaka kwenye mashamba ya wakulima.
Changamoto kubwa kwetu ilikuwa ni maji. Maji tunayachukua mtoni, tulikuwa tunavuta na water pump, ambapo wakina mama ilituvia vigumu sana, tulikuwa tunachanga hela ndio kununua mafuta. Ile hali ilipelekea wanakikundi wengine kuacha. Kwa hivyo walichotufanyia kitu kikubwa sana, wakatuletea sola ambayo inavuta maji. Ndio maana mpaka hivi leo mnaona hii hali ya shamba linapendeza kutokana na maji. Na bila maji tusingefikia hapa ambapo tumefika leo. Tunawashukuru sana Kibowavi kwa kutuendeleza, na vile vile Kibowavi hakutuacha tu shambani, pia wanatupa mafunzo ya lishe na mafunzo mengine mengine ya ufugaji. Kwa hiyo tumefaidika sana na huu mradi wa nani hawa Kibowavi. Kibowavi wametusaidia pia kutugawia sungura ambao tuzalishe, alafu wana kikundi tunagawana. Wale sungura ambao wapo pale kwa ajili ya mradi wanatusaidia kutumia kwenye mbolea na dawa kwa ajili ya kuua wadudu. Mimi mwenyewe binafsi mwaka jana sijatumia mbolea ya dukani wala dawa ya dukani kwa ajili ya wadudu. Tunatumia hivi hivi viuatilifu ambavyo vipo kwa hawa sungura.
Pia tumefaidika, mimi binafsi nimefaidika kwa kusomesha, kujenga na vitu vingine ambavyo vidogo vidogo ambavyo nilikuwa sina, sasa hivi ninavyo.
Ni watu ambao wanatusaidia wakulima wa hali za chini kutupeleka hali za juu. Hasa pia hawa ni watu ambao wanapenda kushiriki na vikundi mbalimbali. Kiboavi wanasaidia sana wanawake na vijana. Sisi Kiboavi imetusaidia sana swala la maji, mafunzo, tumenufaika na mafunzo yao mbalimbali kwa sababu tunapata mafunzo kupitia ma LSP na pia tunapata mafunzo kupitia wanatukusanya kwenye vikundi, wanatufundisha mafunzo, pia mabwana shamba. Mi kabla sijaingia kwenye vikundi nilikuwa kwanza na kilimo cha mazoea ambacho nilikuwa nimezoelea mazao kulima, kwamba tunalima tu ili mradi tumelima na ili mradi nionekane na mimi nafanya kazi. Lakini toka tumekutana na Kiboavi tumejifunza kulima kilimo cha kisasa na kilimo ambacho unaweza kulima eneo dogo kavuna mavuno mengi.
Mkoani Songwe tunakutanisha na Jobu Mwakasege akiwa kiongozi wa kikundi kilichonufaika na huduma za maji yanayovunwa kutoka mtoni mpaka shambani kwa kutumia pampu inayoendeshwa na nguvu ya jua pembezoni mwa barabara ya Mbeya Tunduma.
Kiboavi wametuwezesha kupata maji, na haya maji ndio ambayo tusaidia kumwagilia. Kabla ya Kiboavi tulikuwa hatuwezi kulima kilimo cha bustani hapa, tulikuwa tunasubiri msimu wa mvua tu. Lakini sasa hizi hiki ni kiangazi, lakini kijani kinapendeza kama kinavyoonekana. Na Kiboavi kimetusaidia kwa sababu hiki ni kikundi, tuko zaidi ya watu 25 ambao tunashughulika na hiki kilimo. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu ndo tumeanza sasa, tunaamini mafanikio pia yatakuwa makubwa kwa sababu tumewekeza kwa kiwango hapa.
Hii ni mandhari ya wilaya ya Rungwe. Hapa tunaangalia shamba darasa linalowapa nafasi wakulima kupata maarifa katika shughuli mama ya kilimo, hasa kilimo cha mboga mboga na matunda.
Baada ya kituo hiki cha mafunzo kuwepo hapa, wakulima tofauti tofauti wamekuwa wanafika hapa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na kilimo cha mboga na matunda. Na hata hao wakulima huko mashambani kwao wanayo mashamba ambayo wameanza kupanda mboga mboga na matunda na wanafanya vizuri, hasa baada ya kupata mafunzo kutoka hapa.
Hii project imenufaisha wakulima kwanza kupata miche kwa uharaka na kupata miche kwa wakati sahihi, tofauti na zamani. Kwa hiyo saizi wakulima wananufaika kutokana na kupata miche ndani ya wilaya ya Rungwe, kwa sababu zamani tulikuwa tunaitoa mbali ndo tunawapa. Saizi wanapata ndani ya wilaya ya Rungwe, inafika kwa wakati. Mtu akitaka miche leo anapata, akitaka kesho anapata, tofauti na zamani mtu akitaka miche mpaka tupige simu, tuagize Moshi, tuagize Kagera, inachukua wiki moja, wiki mbili ndio inakuwa imefika. Faida ya zao la vanila inategemea na matunzo yako wewe. Kwa mtu atakayetunza vanila vizuri, mwenye miche 50 na mwenye miche 100, mwenye miche 100 akatunza vibaya, mwenye miche 50 akatunza vizuri, mwenye miche 50 atapata mazao mengi kuliko mwenye miche 100. Ndio maana sasa mche mmoja unatoa robo kilo, robo kilo mpaka nusu, kutokana na matunzo yake na management. Kwa hiyo kama alimanage vizuri atapata kilo nyingi, kama alimanage vibaya. Lakini kwa msimu wa kwanza, kwa mfano amelima mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka ule wa tatu anaanza kuvuna, atapata mazao kidogo, ila baada ya hapo atazidi kupata mazao mengi, kwa sababu vanila inakaa miaka 30 mpaka 25 shambani.
Tumenufaika vitu vingi sana kwenye mradi wa Kiboavi. Kwanza, Kiboavi imeweza kuleta maendeleo ya utengenezaji wa mboji aina mbalimbali, yani kuacha kutumia kemikali, kwamba tuingie katika mfumo wa kutumia masuala ya organic. Kwa hiyo katika uzalishaji huu tumeweza kupata mafunzo na tunaendelea kutoa semina kwa wenzetu ambao hawajapata semina hizo kwenye Kiboavi. Kuna wenyewe tunaendelea kuwafundisha, wanapata mafunzo na kuna wengine tumeshawapa semina ya utengenezaji wa mboji, wana uwezo wa kutengeneza mboji. Pia hata sisi wenyewe zipo mboji zingine tumeshaanza kuzalisha, mojawapo ile pale tumeshaanza kutengeneza pale mnavyoona kwenye msingi mle tumeweka mboji. Tunataka yani Kiboavi wametaka kwamba watengeneze mboji ambayo vitu vya asilia, kwamba hizi kemikali ambazo zinatumika hapa ziache, tuache kutumia, tuwe tunatumia vitu ambavyo vimekuwa organic.
Kwa kweli mabadiliko nimeyaona, kwa sababu kule nyumbani nilivyokuwa nalima, nilikuwa nalima kwa kutumia hii mbolea ya kemikali, lakini nilivyokuja hapa nikajifunza Kutumia hii mboji ambayo inasaidia kuweka mboga hii iwe vizuri, na pia inakuwa ni nzuri, wanasema ni nzuri wakulima walaji ninapowachumia wanaona yani ni nzuri ladha yake, tofauti na ile ambayo ukiweka ile mbolea nyingine ya kemikali. Nawashukuru sana kwa kuleta huu mradi hapa ambao pia unasaidia kwa wakulima wengine kupata, yani kunufaika. Pia nawaomba waendelee kuendelea kutupa msaada pia wa huduma mbalimbali kwa ajili ya wakulima wengine.
Hapa tunaweza kutoa product tatu. Tunavuna mkojo, tutapata kinyesi ambacho ni mbolea, lakini pia sungura mwenyewe kama nyama au kitoweo. Sawa? Banda hili ni rahisi kuitengeneza kwa sababu hakuna ulazima wa kutumia mbao kama tulivyotumia sisi. Mtu anaweza akatumia mabanzi na mianzi pia. Kama unavyoona sasa hapa, huku kuna hizi gata. Na maana mkojo unaoshuka hapa unavunwa na hii gata. Hii inashusha kwenye hii hapa. Hii inaushusha kwenye gata hii ya katikati. Hii nayo ina push, unakuja huku. Ukishafika hapo unashuka hapa. Umeona? Tayari unavunwa wapi? Kwenye hiyo kinga yetu hapa.
Kabla sijatumia mkojo wa sungura, mazao mengi nilikuwa kwa mfano nikipiga mboga labda naenda kuuza sokoni, unakuta tu unaweza ukafoji ukauza kabla hata ya muda sumu shambani haijaisha. Lakini nimeona umuhimu wa kutumia viuatilifu kama mkojo wa sungura kwa sababu naweza nikapiga hapo hapo na mboga yangu nikaila muda huo huo. Na pia imenisaidia kuona, yani nimeona mboga zinakuwa ukipiga mkojo wa sungura kwa sababu yenyewe ni sumu pia, alafu inatumika kama mbolea. Kwa hiyo mazao yangu pia yanakuwa ni mazuri.
Ilikuwa ngumu kuamini kwa sababu ni tafiti ambazo wanatuletea, lakini baada ya vitendo tumeona kweli na matokeo na inaweza kuangamiza mdudu asipatikane kwenye mazao yetu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kabla ya elimu kupata kwamba kweli hiki kinaweza ikafanyika au kweli kinaweza kutusaidia, lakini sasa hivi tumeshakiona, kwa hiyo kinatusaidia. Tunashukuru kwa elimu hiyo.
Ni mimi ni mama watoto watano. Kabla hapo nilikuwa nafanya kazi za mashambani, yani vibarua. Kwa kweli nimeona manufaiko, japokuwa bado ndo tumeanza, lakini naona kwa mbele nitaona faida.
Kwa kweli imekuwa ni sehemu ya kutusaidia sisi kufikia ndoto zetu. Ni ndoto za kila kijana kuhakikisha anakuwa katika sehemu nzuri ambayo anaweza kujitengenezea kipato cha kutosha. Sasa njia za kutengeneza kipato, mojawapo ni njia kama hii ambayo imeletwa kupitia mradi wa Kibowavi. Kwa hiyo tunaweza kusema tunawashukuru kwa sapoti waliotupa, kwa sababu imetuwezesha kupiga hatua moja na kufufua ndoto tulizonazo ndani ya mioyo, kuhakikisha tunakuwa na uwezo wa kuzikamilisha. Nishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia fursa nzuri wanazoruhusu mashirika binafsi kama haya ikiwemo Helvetas kuruhusu kuweza kuendesha miradi yao katika sehemu tofauti tofauti. Lengo kubwa ilikuwa ni kupunguza kiwango cha umaskini katika jamii kama hizi. Kwa hiyo wanavyozidi kuruhusu wawekezaji kama hawa ama wadau wa maendeleo, wanasaidia jamii ya watu wa chini kama maeneo haya tuliopo kuweza kujitengenezea vipato na hata watu, wakati mwingine watu kuweza kujiajiri zaidi. Kwa hiyo tunaweza kusema wazidi kuliruhusu hilo, lakini pia wazidi kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki zaidi, ambayo yanaweza kuvutia miradi mingi zaidi kuweza kufika katika sehemu hizi ili kusudi iweze kusaidia na kusaidia jamii tofauti tofauti.
Serikali, napenda kuishukuru tu serikali kwa kuwaruhusu Kibowavi kuja kufika hapa na kutufikia sisi. Bila wao, bila serikali kukubali, ina maana tusingewapata. Tunatoa shukurani sana kwa serikali yetu, kwa mama yetu Samia.
Tumefundishwa namna ya kutengeneza mboji ambazo tutazitumia kwenye mazao yetu ambayo ni kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa kupitia Kibowavi nimepata manufaiko ambayo yamenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana kabla sijafika hapa Kibowavi kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui. Baada ya kuingia kwenye Kibowavi nikajifunza vitu vingi ambavyo nikajua kwa kumbe hivyo vitu nikivitumia vitanisaidia kwa kiasi kwamba hata nikitazamia kesho, kesho yangu itakuwa kwenye usalama zaidi. Maana kupitia hii Kibowavi imetutengenezea hata uhakika. Kwanza Sasa hivi nasikia wanatujengea soko ambalo mazao yangu mimi nikiyazalisha hivi na uhakika kwamba kufikia mwezi fulani, hata kama ni ya msimu fulani, mazao yangu nitauza kuyauza kwenye soko fulani. Kwa kweli kwa hilo naona kama ni uhakika wa maisha yangu ya baadaye.
Kagungu 88 halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, wakulima wa pilipili kichaa wananufaika kwa kujengewa kaushio la kisasa la pilipili. Kisima cha maji chenye pampu inayosukuma maji kwa kutumia nguvu ya jua sambamba na kitalu nyumba.
Kikaushio hiki kina uwezo wa kukausha kilo 600 kwa masaa 8 kipindi cha masika, kipindi cha mvua nyingi. Kikaushio hiki kinatoa quality ambayo soko linahitaji. Mpaka sasa wanufaika, Kibowavi imeshatufundisha wakulima 128 kupitia mradi huo. Ila pia wakulima wananufaika kwa sababu kilo moja ya pilipili kichaa ni shilingi 5500. Kwa hiyo mkulima akilima wastani wa heka, kimo cha chini kabisa ni kilo 1500. Pilipili hii ina matumizi mengi. Matumizi ya kwanza ni mabomu ya machozi, matumizi ya pili ni maji ya kuwasha. Ila pia pilipili hii huwa inatumika kwa, yani 92% huwa inatumika bidhaa za kuulia wadudu mashambani.
Mimi natoa shukrani kubwa sana kwa serikali yetu pamoja na wadau wanaofadhili mradi huu. Mradi huu umetunufaisha sana. Kwa hivyo niombe serikali iendelee kuongeza nguvu kwenye mradi wetu huu ili wakulima zaidi waendelee kupata manufaa zaidi.
Nawashukuru kwa hii elimu, maana imetufikia, imewafikia wote kwa ujumla, tofauti na vitu vingine utakuta wengine wanafikiwa alafu wengine wachache hivi wafikii.
Kilimo chenye tija kinabadilisha maisha ya Mtanzania, ukizingatia serikali ya awamu ya sita ikishirikiana na wadau wa maendeleo imewekeza nguvu kwenye kilimo ili kiweze kuleta matokeo chanya nchini na kuwa moja ya shughuli mama itakayovutia vijana. Makala hii imeandaliwa na Idara ya Habari Maelezo, Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali.